Na karibu na darasa la leo, tunaenda kuangalia sumu kuu 4 za akili kwenye mahusiano. Kumbuka, maisha ya mwanadamu yoyote ili yaweze kusonga mbele, yaweze kupiga hatua na kufanya jambo la maana kwenye maisha, akili, mawazo na fahamu zake yafaa ziwe kwenye hali fulani ambayo iko sawa. Sasa inapotokea tatizo likatokea kwenye akili ya mwanadamu, ni rahisi sana kukosa mwelekeo. Ni rahisi sana kufanya maamuzi ambayo hayatoweza kukidhi matakwa ya pande mbili kwenye mahusiano. Lakini pia inawezekana asiwe na malengo na focus ya jambo lolote kwenye maisha. Sasa leo tunaenda kuangalia sumu kuu 4 za akili. Yaani akili yako yawezekana inashambuliwa na hivi vitu vinne hadi unajikuta haufanyi maamuzi sahihi kwenye mahusiano, haufanyi maamuzi sahihi kwenye kutafuta fedha, kutafuta utajiri, au hufanyi maamuzi sahihi kwenye kuinteract na watu mbalimbali au mpenzi wako. Sasa huwa ni nini hasa au sumu hizo ni zipi? Sumu ya kwanza kabisa ni majuto. Ukiwa ni mwanaume au ni mwanamke ambaye una majuto, majuto huwa yaathiri mwili, umbile, misuli, bali huwa inaathiri saikolojia na akili ya mwanadamu. Ina maana majuto huwa ni mawazo ambayo yanaonyesha kushindwa au kuumizwa na jambo fulani ambalo limeshapita. Sasa majuto usiruhusu yakae ndani ya akili zako, kwani yataharibu mfumo wa fahamu. Utashindwa kufanya maamuzi fulani kwa sababu unajuta kwamba hichi bana kimeshatokea, labda kisingetokea kitu fulani basi nisingekuwa hivi. Lakini hayo yote yameshapita, usiyashikilie. Focus kufanya kitu ambacho ni cha mbeleni, ambacho kitakupa matokeo, bali usianze kuishi majuto au kitu ambacho kilishapita. Lakini kitu cha pili ambacho huwa kinasababisha sumu kwenye akili ni aibu. Unapokuwa ni mtu mwenye aibu, kumbuka aibu ni ile dhana unayoijenga ya kuogopa jambo fulani, hata kama inawezekana halijakuonesha kwamba litakufanyia jambo fulani, lakini unatengeneza mazingira binafsi kwamba hili jambo halitofanikiwa, hili jambo litaenda kinyume na hili jambo halitoendana na matarajio yangu. Sasa aibu ndo kitu kimewafanya watu wengi kwanza wasiwapate wapenzi sahihi, kimewafanya wasiweze kuchukua maamuzi sahihi kwenye maisha, lakini pia kimewafanya watu wengi wasiweze kupata ule ujasiri wa kupambana na kutafuta mafanikio. Sasa aibu iondoe kwenye maisha na utakuja kujionea tu. Utaanza kujua, hivi hichi kitu kumbe nilikuwa nakiogopa nini? Hichi kitu nilikuwa nakiogopa. Kumbe aibu ni dhana tu ambayo unajenga mwenyewe. Lakini jambo la tatu ambalo ni hatari ni sumu kwenye akili ya mwanadamu, ni hasira. Hasira ni kitu ambacho huwa kinakufanya, kinaleta mzunguko mkubwa wa damu, ambayo ile mzunguko unaenda kuforce kwenye mishipa ya fahamu ya kwenye ubongo. Kwa hiyo usipokuwa makini, usipoweza kucontrol hasira vizuri, ni rahisi sana kupasuka ile mishipa ya damu kwenye ubongo na kuja kujikuta unakosa ile consciousness kwenye maisha yako au kupata maradhi ya moyo. Sasa tafuta namna ya control hasira ili akili yako iweze kufanya maamuzi sahihi. Kumbuka watu wengi ambao wamekuwa wakifanya maamuzi kwa sababu ya hasira, matokeo yao yamekuwaje? Jifunze kupitia hayo matokeo yao hasi, alafu chukue maamuzi ili uanze kupata matokeo chanya kulingana na maamuzi yako. Lakini jambo la nne ambalo ni sumu na ni hatari kwa mwanadamu, na hichi kitu huwa kinaathiri sana akili, ni wivu, kutamani, jealous and envy. Hichi kitu ni kitu ambacho inawezekana ukiona ni cha kawaida. Mimi bana sina wivu, ni mke wangu bana, ni mume wangu tu namuonea wivu bana akifanya kitu fulani. Lakini hichi kinaenda kutafuna ubongo wako, kinaenda kutafuna akili zako. Unaweza uhisi kwamba hata kitu ambacho hakijatokea unaanza kukidhania. Hichi kitakupa stress, kitakupa msongo, kitatengeneza mazingira ya moyo kwenda kasi, hata kitu ambacho sio. Muda mwingine ufanye maamuzi hata ya kugombana, kutukana au kulazimisha jambo fulani kwa mwenzi wako na kumng'ang'aniza kwamba amefanya kitu, kumbe hajafanya, inawezekana ni wivu tu. Kwa hiyo haya mambo manne, tafuta namna ya haribu, ya uwe kabisa kwenye maisha yako, ili mahusiano yako, ili akili yako, ili maamuzi yako yawe safi na maisha yako yazidi kung'aa kama dhahabu hapa duniani. Asante sana.